Bwana Yesu asifiwe. Nitolee mfano. Siku ukienda Dodoma, nitoe tu swali dogo. Kwa mfano mama hapo unaenda Dodoma, Saratoga, ukakuta dereva hana macho, utasema tuondoke? Utasema subiri kwanza, subiri. Wewe mbona huyu kama hana macho? Tutaondoka. Bodaboda wenyewe tunaowatumia, unaangalia macho yako vizuri. Hebu mshangilie Bwana pale ulipo kwa jina la Yesu kama unanielewa. Unaangalia macho yako vizuri. Kwa mfano ukiona macho hamna, utasema wewe tuwai. Maana busara kusema niwaishi hivi. Unaangalia. Mimi nimefika hapa. Kilichotumika ni milango ya fahamu. Mfano huna masikio, simu inaita. Hauna masikio, baada ya kuita. Ndivyo ilivyo watu katika ulimwengu wa roho wa kizazi cha sasa. Mungu anapiga simu hawasikii. Milango ya nini? Haya, siku moja wewe nenda. Wamama wenye watoto naomba waonyeshe mikono. Wamama wenye watoto. Oh, wow. Una watoto. Unamuona kabisa mtoto naona. Hapo namwambia kaniletee shilingi 5,000 mezani. Anaona, unamuona. Hapo na unaita huko jikoni. Wamama wanapenda kukaa jikoni. Umeona? Mtoto akikujibu, mbona nilikuwa naona, unamchapa. Amekujibu vibaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, mama mwenye mtoto. Kwa sababu mama mpo wengi, naomba nitolee mfano. Una mtoto. Umemshauri mara ya kwanza usifanye hiki na hiki. Sawa mama, sitarudia. Hiki na hiki sitarudia. Hapo unashangaa yule yule mama kama ulikuwa umemrekodi anapoongea. Umenisikia? Eh, nimekusikia. Siku anafika, anamfinya mtoto kwenye masikio. Mbona wewe husikiagi? Jamani. Sasa hasikiagi wakati alikwambia amesikia. Hivi ilivyo kwenye maisha ya kiroho. Unakuta anamfinya kabisa, mwingine ana nani hivi. Akakofi juu. Siku nikakuta mtu mmoja anamchapa mtoto. Analia mtoto. Wewe viboko haviumagi. Jamani. Mtoto yupo analia, yupo viboko fulani haviumagi. Analia mtoto analia. Wewe viboko haviumagi. Maana yake amemchapa mara nyingi habadiliki. Amemwambia mara nyingi hasikii. Amemwonyesha mara nyingi haoni. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho. Wakolosai 3:15 anasema ya kwamba na amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kuna muda unataka ufanye kitu fulani, unaona moyo unasema acha. Unataka ujibu, unaambiwa nyamaza. Mtu ambaye mlango wa fahamu wa kiroho unafanya kazi, akiambiwa nyamaza, ananyamaza. Akiambiwa usiende, anabaki. Biblia inasema hivi katika Mwanzo, baada ya mambo haya, baada ya mambo haya, maana yake mambo mengi, Mungu akamwita Abrahamu. Abrahamu akasema mimi hapa. Mtu ambaye yani ni ta, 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 kama switch. Yani anaitwa, anaitika. Anaitwa, anaitika. Sasa sisi kizazi cha leo, Mungu akija anasema wewe Mama Yusuf, nenda kao kafunge. Kafunge kivipi? Kafunge kichi. Kafunge wewe. Sasa Si nisemaje, lakini wataalamu wenzetu wanasema ya kwamba sensitive, yani uwezo wa kuhisi hisia za kiroho. Wewe fikiria, ukipita mahali ambapo pana mdudu mkali, kama hujamuona nywele zinafanya nini? Zinasisimuka, zinasimama hadi unaanza kushtuka. Mungu ametuumbaje? Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, kuna mwana nilikuwa napita mdogo sana, yani ilikuwa na uwezekano mkubwa hadi yule chatu akanimeza. Napita hivi, nikamwambia mama, nywele zimesimama. Nafanya hivi, mama kaja ndio, akanichukua. Aliponichukua amenitoa, yule chatu ndo akawa anapita anaenda. Nywele kwa nini zilikuwa zinasimama? Uwezo wa kuwa na hisia za kiroho. Tuna watu wamejaa makanisani hawana hisia za kiroho. Milango ya fahamu haifanyi kazi. Ndio maana ukimkuta mtu ametoa macho hivi, unafanya hivi, hashtuki. Wewe ulikuwa unafanya ndio unakimbia. Sio mzima huyu. Mbona hashtuki? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukiwa wadogo, ukiona mtu unapigana ngumi unampiga, hashtuki. Anakuangalia tu. So, huyu ndo anaua huyu. Unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe hisia kali za kiroho. Kuna uharibifu mwingine unakuja, tunamlaumu shetani, tunawalaumu wachawi, tunawalaumu waganga kwa sababu hatuna hisia za kiroho. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 anasema ya kwamba Mungu huwa anavuka ng'ambo kabla ya sisi hatujavuka. Kwa maadui wanapokuwa wanapanga jambo fulani, Mungu ameshaliona. Kwa ukiona hauoni, ni muhimu ukamwomba Mungu macho. Mwambie Mungu, macho yangu ya kiroho naomba yawe. Biblia inasema kwamba macho yenu na yatiwe nini jamani? Nuru. Unajua maana ya nuru? Nuru maana yake ni kuona. Kukiwa kuna giza, unaweza kukanyaga hadi nyoka akakung'ata. Lakini kukiwa na nuru utamuona, hautaenda. Haleluya, haleluya. Itaonekana kweli unachelewa, lakini ni uwe na uhakika utatembea katika hali ya usalama. Nuru. Masikio yetu, Biblia inanena kwamba yamefumbwa. Wengine hawasikii hadi sauti ya Mungu. Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilifika kipindi, mtumishi wa Mungu, napambana, yaani nashika haya masikio, naomba, nimeomba miezi 3, naombea masikio. Maana nilikuwa inafika kipindi nafikiria tu mambo mengine mengine, mambo ya watu watu na vitu vingine. Nikaomba, nikafunga na kuomba. Mbona masikio yalikoma, nikaanza kumsikia Bwana kwa jina la Yesu. Kuna muda lazima tufanye maamuzi. Unafanya maamuzi, unasema Mungu, leo nafunga, nimefunga nipate gari, nimefunga nipate si majumba, nimefunga nipate si watoto wazuri, nimefunga kupata sini na vitu vingine. Leo nafunga macho yangu yaone sawa sawa. Leo nafunga masikio yangu yasikie sawa sawa. Leo nafunga ulimi wangu nene sawa sawa na mapenzi yako. Leo nafunga ngozi yangu ihisi sawa sawa. Leo nafunga pua yangu inuse sawa sawa kwa jina la Yesu. Hautakuwa wa kawaida milele yote kwa jina la Yesu. Sisi tunaombea minor things, vitu vya ziada. Hatuombei main things, vitu vya vikuu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna magonjwa mengine ni matokeo ya milango ya fahamu kutokutumika vizuri, ya kiroho na ya kimwili. Niwe mtoleaga ushuhuda mtu mmoja, nikakwambia hivi, mimi siku ya kwanza naenda chuo kikuu, niliambiwa tu naingia tu getini kwa mara ya kwanza, nikasikia kama sauti. Sasa nikawa nageuka pale kwenye vyumba vya walinzi, labda kuna mtu ananisemesha. Kuna muda tunafanya hivi au nimefanikiwa, alafu nikawa nasikia sauti inasema, ombea milango yako ya fahamu. Nimeombea milango ya fahamu miezi 6. Naomba, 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 naomba. Nimeenda likizo, naomba, naomba. Kuna muda unajua ukiwa kijana kuna vitu na vitamani vitokee. Mungu ninaomba unipe siji nini gari, unipe siji manini, unipe mimi na nini. Muda mwingine upo kwenye maombi umezama, halafu ghafla unakuja kupata ufahamu wa kawaida, unaombea milango ya fahamu. Inatia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatia uchungu. Lakini kuna muda unamaliza maombi unasema, miezi 6. Miezi 6 yote unaombea milango ya fahamu kwa ajili ya nini? Ili iweje? Lakini baada ya ile miezi 6 nilipokuwa napita kwenye yale mazingira tofauti tofauti, vitu nilivyokuwa naviona, Mungu alikuwa ameweka chujio kwenye macho yangu, aliweka chujio kwenye masikio yangu, hakuna kilichoniathiri. Nakumbuka siku ya kwanza naenda Dodoma, namkuta mama anahubiri Injili, hana macho toka kuzaliwa, yeye anachosoma ni Biblia. Pale ndo nikasema ndio maana ya kuombea milango ya fahamu. Nikasema huyu mtu anaonaje? Nikamkuta pale. Nataka niwape ushuhuda watumishi wa Mungu, na sehemu nyingi nimeshuhudia sana. Hii Biblia hii hapa anaisoma mwanzo hadi Ufunuo, lakini ukimpelekea karatasi iliyoandikwa maandishi mengine hawezi kusoma, macho yaoni, yaani ni kipofu kabisa, macho yanatia. Lakini Biblia pekee yake anaisoma. Nikasema hii ndio maana nilikuwa naombea milango ya fahamu. Kumbe kuna milango ya fahamu katikati ya milango ya fahamu. Kumbe unaweza ukawa unaona hauoni, unasikia hauelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamshangaa sana, nilimwangalia yule mama, nikamwangalia. Yaani kwa mfano watumishi wa Mungu, sio kwamba nawatania. Ushuhuda wangu upo, ninao. Ukimpelekea karatasi, labda kuna harusi, kwamba bwana pilau tayari, hasomi mtumishi wa Mungu nakwambia. Ukimpelekea Mathayo 7:7, ombeni bila kukoma, anasoma mwanzo mwisho hadi nukta. Hayo ndio maajabu niliyoyaona. Milango ya nini? Nilimshangaa sana. Wewe usingeshangaa? Umeshashangaa tayari. Hata mama kwaya ameshangaa, hata mimi nilishangaa. Usikae nyumbani ukalizika kwa sababu amani ipo. Uharibifu unakuja kwa ghafla. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Anasema udhani hapo kuna amani ndipo uharibifu wajapo. Ukiona hakuna wajibu unaofanya kwa Mungu, shtuka. Hakuna amani duniani, Yesu alisema. Akasema hivi, Yesu alitoa maneno magumu. Akasema duniani mnayo nini? Jamani, duniani mnayo nini? Dhiki. Ina nini? Unajua maana ya dhiki? Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini fanyeni nini? Maana unajua maana ya kujipa moyo. Unachukuliaje mambo? Kujipa moyo maana yake unasema da, kwa kweli kiuhalisia, kiuhalisia mimi kumzaa Yesu ni ngumu. Ila kwa sababu malaika amesema na iwe kwako kama ulivyo Luka 1:34. Unajua kabisa kwenye tundu la simba, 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 hadi wimbo unaimbaga Simba wa Yuda anaunguruma, manake anatisha, ila limetupwa. Lakini pale pale unasema haliwi mtu, ila kwa ufupi analiwa, ila haliwi kweli. Danieli alitoka. Kujipa moyo kunamaanisha hivi: Shadraka, Meshaki na Abednego mmegoma kumwabudu huyu Mungu tunayemzungumzia. Tanuru ile hapo. Chocheeni tanuru jamani. Kujipa moyo sana kusema Shadraka, Meshaki, Abednego, vipi tunaingia? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Au mimi nakosea? Tunaingia. Kwa sababu ukiangalia sura za wale kwa ufupi wanawaingiza. Ila nyinyi ndio mnasema tunaingia. Mnaingia. Hata unywele ufanye nini? Hata unywele, hata moshi, haunuki moshi. Kwa kama ulikuwa na safari ya kuelekea Mkatutu, ya kuelekea labda soko maalum, ni kwenda moja kwa moja soko maalum, hata kama una hata. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Harufu ya mafuta haikuwa. Huo ndio maana ya kujitia moyo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mathayo sura ya 2 mstari wa 18. Alikuwepo mama mmoja aliyekuwa anaitwa Raheli. Raheli alikuwa ni mtu pekee ambaye watoto wake walitekwa, akabaki ni mjane. Siku ya imefika siku Raheli akawa anabaki tu analia, yupo nyumbani. Nataka niongee na wewe mama ambaye unaamini hauna kesho kubwa, unaamini wewe ni mtu wa kawaida. Nataka nikwambie jioni ya leo kupitia ushuhuda huu wa Raheli katika Mathayo 2:18 ya kwamba wewe ni mama bora sana kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa thamani sana. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliwekeza. Nataka niongee na wewe kijana ambaye Mungu amekuchagua kuwepo mahali hapa. Nataka niongee na wewe baba, niongee na mtu yeyote ambaye unanisikia, uwe ndani au nje. Alikuwepo mama aliyekuwa anaitwa Raheli. Stori ya Raheli ilikuwa namna hii. Raheli watoto wake wote walitekwa.